Mapenzi na ngono na ndoa zilikuwaje katika Misri ya kale? Ingawa unaweza kufikiria kwamba tabia ya Wamisri wa zamani ilikuwa tofauti sana na yetu, walikuwa na hofu na mashaka kama yetu kuhusu zana za mapenzi na ngono na ndoa. Tofauti ni kwa njia waliokuwa wakishughulikia hisia zao. Katika ulimwengu wa kisasa, ngono inauza na wakati mwingine inaweza kuzingatiwa kuwa bure au hata mwiko. Cha mwisho hicho ni jambo ambalo Mmisri wa kawaida wa zamani hangeelewa. Kwa Wamisri wa zamani, ngono ilikuwa nguzo muhimu ya maisha, pamoja na kula na kulala. Kwa hivyo sio kitu cha kucheka, kuaibika au kukwepa. Na kuizungumzia lugha ya Misri kama zile za kisasa, ilikuwa na maneno ya kisanii kutaja neno hilo la kujamiana na matamshi ambayo yangeweza kutumiwa kuelezea kama vile kushikamana na kukutana, kutumia muda wa kupendana pamoja, kuingia ndani ya nyumba, kulala au kufurahia. Kwa kweli mashairi ni chanzo cha kushangaza cha kujifunza juu ya masuala ya mapenzi na libido katika Misri ya kale. Shairi la Ufalme Mpya kwa mfano linaelezea uhusiano wa kimapenzi kama linavyoonekana katika rangi ya mkumbatio wake. Rangi mara nyingi ilitumika kama tafsida ya ngozi, na katika mashairi tunapata misemo kama kuona rangi ya viungo vyake vyote au rangi yake ilikuwa laini. Ingawaje ngono ilikuwa sehemu ya kawaida ya maisha ya kila siku, ilikuwa vyema katika mipaka ya ndoa. Ndiyo sababu watu wengi walioa, lakini mara nyingi wakiwa na umri mdogo. Kwa kuwa mashairi ya mapenzi ya Ufalme Mpya yamejaa matamanio ya kingono na ya kimapenzi na pia mapenzi yasiyoruhusiwa, tunapata dalili juu ya mazoea ya kitamaduni ya wakati huo kupitia mashairi. Kwa mfano, hajui kuhusu hamu yangu ya mkumbatia au ungemwandikia mama yangu, inaturuhusu kujua kwamba ikiwa kijana alitaka kuoa, anapaswa kuzungumza na mama ya msichana kupata ruhusa. Shairi mpya la Ufalme linaelezea jinsi kazi rahisi haiwezekani kwa sababu ya upendo, haitaniruhusu nifanye lolote kwa busara. Wanandoa walio katika mapenzi pia walipeana majina utani kama vile paka anayetafutwa sana na yeye ambaye ni mkali kama chui. Mwaka wa kura. Harusi ilikuwa tukio jepesi bila sherehe ya kidini au ya kiraia. Kwa kawaida mwanamke, ingawa mara kwa mara mwanaume, alihamia tu nyumbani kwa mumewe, labda akiandamana na msafara uliopita barabara na sherehe. Bila chochote cha sherehe au rasmi, ndoa nyingi ziliachwa bila hati, lakini matajiri mara nyingi waliunda mikataba inayoelezea athari za kifedha za talaka. Lakini cha kufurahisha zaidi ni nyaraka zinazoelezea ndoa za muda au za majaribio. Utakuwa nyumbani mwangu ukiwa nami kama mke kuanzia leo, siku ya kwanza ya mwezi wa tatu wa msimu wa baridi wa mwaka mzima wa 16 hadi siku ya kwanza ya mwezi wa 4 wa msimu wa mafuriko wa mwaka wa 17. Ndoa hii ya muda ilijulikana kama kula kwa mwaka mmoja, na iliruhusu wanandoa kujaribu ndoa na vile vile kuondoka haraka ikiwa hakutakuwa na watoto wakati huu au ikiwa tamua haifanyi kazi. Maisha ya ndoa huko Misri ya kale hayakuwa tofauti sana na ilivyo leo, na wanandoa walikuwa na shida nyingi sawa, kimsingi kulea, kulisha na kutoa makazi kwa familia zao. Walakini sio ndoa zote za Misri za kale zilikuwa kamilifu, na ushahidi wa kimatibabu unaonyesha kuwa wanaume mara nyingi waliwasiliana na daktari kwa ajili ya shida za tendo la ndoa ndani ya ndoa zao. Lakini wanaume na wanawake walizini, na wanaume na wanawake wanaweza kusababisha taraka kwa sababu hii. Uzinzi ulikuwa kawaida sana hivi kwamba ulionekana katika kitabu cha wafu, katika kile kinachoitwa kukiri dhambi zako, ambapo marehemu alikanusha kufanya mambo ambayo yalionekana kwa haramu au hayakubaliki kijamii. Ingawa talaka ilipeanwa kwa sababu ya uzinzi, ikiwa mume alitaka angeweza kuuliza kwamba mke wake mzinifu aadhibiwe vikali, wakati mwingine na kukatwa au kuuawa. Walakini adhabu kali hizi kwa ujumla zilikuwa njama za hadithi za fasihi, na talaka ilikuwa rahisi na ya kawaida katika ulimwengu wa kweli. Wanaume na wanawake wangeweza kumpa talaka mmoja kwa mwenza, mwanamume akisema tu nimekukosa, au mwanamke akisema mimi nime, au mwanandoa akisema nakutaliki. Talaka kwa ujumla ilikuwa rahisi kama harusi, na mwanamke huyo alihama kutoka kwa nyumba mumewe, labda arudi nyumbani kwa baba yake au kwake. Talaka haikuleta unyanyapaa wowote kijamii, na wanaume na wanawake walioa tena, na wengi walikuwa na familia kubwa. Walakini ikiwa mwanamke angeachana na mume wake wakati akiwa na umri wa miaka 30, ilikuwa nadra kwake kuolewa tena. Katika umri huo alichukuliwa kuwa mzee. Mapenzi, ngono na ndoa zilikuwaje katika Misri ya kale? Basi zilikuwa hivyo.